Mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama Shinyanga mjini. Sisi kama kina mama, siku ya leo tunapoelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, tumeamua kutembelea gereza hili hapa kuwaona wahanga wenzetu ambao ni wanawake wamefungwa miaka na miaka wako hapa. Tulionelea tuje tuwatembelee, tuwasalimie, tuwajulie hali, lakini pia tujifunze na mambo mengine ambayo labda yaliwapelekea kufika hapa gerezani. Tumekuja na zawadi zetu kidogo, tumeshakabidhi. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunapinga vikali sana ukatili wa kijinsia, kwa sababu hao nao unaweza ukakuta walifanyiwa ukatili aidha na waume zao, aidha na wanawake wenzao, ikawapelekea kuletwa hapa gerezani. Sisi kama wanawake ni jeshi kubwa, tunawahurumia wanawake wenzetu, lakini mwisho wa yote tunawaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi, vifungo vyao viweze kufikia mwisho ili waweze kurudi kwenye familia zao. Ukatili wa kijinsia sio tu kuletwa gerezani, hata ule ukatili unaofanyika huko mitaani, watoto wanabakwa, wa baba wanabaka watoto, vijana wanabaka watoto, vitendo kama hivyo tunavipiga vita sana sisi kama UWT. Tunaomba jeshi la polisi nalo litusaidie kukomesha haya ukatili yanayofanyika huko mitaani. Tuwe na ushirikiano, lakini pia na sisi kama wanawake tuwafichue wale wanaofanya hayo matendo, kwa sababu saa nyingine hata sisi wanawake tunawakumbatia huko majumbani, tunamalizana wenyewe kwa wenyewe, matokeo yake hawafikii hata kufikia kuadhibiwa au kufanya nini. Tuwe wawazi wanawake, tusiwafiche hata wanaume wanaotufanyia ukatili. Na sisi wanawake kuna wanaume tunaowafanyia ukatili, nao tunaupinga huo ukatili wa kijinsia. Maana ukatili sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume tunawafanyia. Lakini pia tunaiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi iwafikirie wamama hawa, wanakuwa ni wahanga wa mambo mengi yanawapelekea mpaka kufanya ukatili huo. Watoto wao wanawaacha, familia wanazikimbia kwa sababu ya majukumu walionayo. Mathalani, kuna mikopo hii inayotolewa kwenye mataasisi, ni mikopo umiza kweli, inatusababisha kukimbia familia zetu na kuacha watoto wetu. Kama serikali itufikirie sisi kina mama ili kutupunguzia ukali wa maisha tulionayo huko kwenye familia zetu. Hata kusema hayo jamani, mimi naomba niishie.
Kwa majina naitwa SP Abel Gwambasa, ni mkuu wa gereza msaidizi gereza Shinyanga. Karibuni, tunawashukuru sana kwa zawadi mliotuletea. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Basi kwa maneno hayo machache niwakaribishe tena kwa siku nyingine.
Asante. Kina mama oye!